Kitu ambacho watu wanatakiwa wajue ni kwamba ukiwa una tairi kubwa kwenye gari, that means unaweza ukapita juu ya vitu ambavyo ni vikubwa kirahisi zaidi, vitu kama mawe, mashimo. Lakini ukiwa na tairi ambayo ni ndogo, that means ukipita kwenye shimo kubwa lazima utaifeel ile impact. Umeona? Lakini kwa upande wa interior, mfano tukiangalia kwenye interior, vitu vingi sana vimebadilishwa sababu ni generation mpya, kwa hiyo everything ndani imepewa a fresh start, kuanzia kwenye steering, ukija kwenye center console yako hapa katikati imebadilishwa. Hata ukiangalia instrument cluster huku ndani penyewe naona imekuwa ni digital kidogo, imebadilishwa, imekuwa na details ambazo ni nyingi zaidi. Sasa hivi nakuonyesha real time fuel consumption, sasa nakuonyesha hapo mfano sasa hivi inakupa consumption ya lita, tunatumia lita 6, kilomita 6 kwa lita moja, which is terrible, lakini again tukikumbuka kwamba hii engine ambayo imewekwa kwenye gari ni engine ya 2TR ambayo